TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mimi kwa majina naitwa Victoria Mwandri Elangwa, ni mkurugenzi wa huduma za taasisi, lakini hapa namwakilisha mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Taasisi ya udhibiti maana yake sisi hatufanyi biashara, ni wadhibiti. Tuna regulate. Wanaosoma sanaa, wanaosoma masomo ya uchumi, wanaosoma sayansi, wote hao ni watu ambao tunadili nao kwenye tasnia yetu ya udhibiti. Ila mtu wa mwisho ambaye tunakutana naye ni mkulima. Yaani yote tunayafanya kwa ajili ya wakulima. Na wakulima katika nchi yetu wako wengi, ndio asilimia kubwa ya wazalishaji. Hata sisi wenyewe ni wakulima. Hata ukule nyumbani ukirudi ukiwa na kibustani na wewe pia ni mkulima. Lakini kwa nini tumekuja hapa leo? Tumekuja kwa sababu hii ni wiki ya wanawake ambayo kesho ndo kilele. Kwa sisi tumeanza kumwadhimisha mtoto wa kike na tunajivunia sana nyie. Kwa kimsingi tumefarijika sana kuja na kuonana na kundi kubwa hivi. Kwanza niwapongeze sana walimu. Mnafanya kazi kubwa sana. Kukaa na watoto, kwanza mnakaa na wale watoto ambao hawana changamoto, ambao ndo wanawapa pia changamoto kubwa kwa sababu wanaweza wakawachenga chenga wakafanya nini. Alafu mna watoto pia ambao wana changamoto, kuwalea ni kazi kubwa. Hebu wapongezeni walimu wenu. Wanawaangalia kwa upendo kwa sababu hawa ni kama wazazi wenu mnapokuwa mbali na wazazi. Na nyie ni watoto wetu, sababu na sisi tuna watoto ambao wako age kama ya kwenu, juu au chini kidogo zaidi. Mimi ninapenda kwanza kuwatia moyo na kuwapongeza sana kwamba mpo katika sehemu sahihi. Unapokuwa hapa Jangwani upo eneo sahihi kwa ajili ya maisha yako, au sio? Na nyie mna fursa nyingi sana. Ndio maana nafurahi logo yenu ya disability is not inability, kwa sababu hutumii ile changamoto yako kwa ajili ya fursa, bali fursa zinatumia hiyo changamoto zinakufuata mwenyewe. Kuna fursa nyingi sana kwa mtoto wa kike, especially mtoto ambaye ana changamoto. Kwa hiyo nyie mko sehemu sahihi, mko kwenye mikono salama na mnapata elimu ambayo itaenda itawasaidia. Hata ukitoka hapa wewe unaweza ukaenda kumsaidia hata yule asiye na changamoto. Hem, sema I know I can. Semeni I know I can be what I wanna be. If I work hard at it, I'll be where I wanna be. Let's go. I know I can be what I wanna be. If I work hard at it, I'll be where I wanna be.
Tunaandaa wanasayansi wa kesho, lakini wakati huo tunaandaa wachumi, EGM HGE. Tunaandaa kila aina ya mwanamke ambaye tunategemea aje ajenge taifa siku zijazo. Kwa hiyo kikundi mnachokiona hapa ni baadhi tu ya wanafunzi wa shule hii. Shule yetu inatoa elimu jumuishi. Tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale wa kawaida. Kwa hiyo kundi lililoko hapa ni kundi la wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanapata 110. Ni kundi dogo ndani ya kundi kubwa, lakini tunatoa elimu jumuishi, wanasoma pamoja na tunao kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kama mnavyojua tunasema disability is not inability. Kwa hiyo kwenye hili kundi kuna wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Ina maana wameweza kufaulu kidato cha nne wakaenda cha tano na wengine wameshamaliza kidato cha sita. Kwa hiyo ninawakaribisha sana shuleni kwetu muweze kuongea na hawa wanafunzi, na naamini ujumbe mtakaowapa wataenda kuwaeleza na wenzao wengi ambao wako nje. Karibuni sana.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.